Mama, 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 mama. Mama, mama.
Vipi shemeji?
Wewe acha tu shemeji.
Kuna tatizo gani shemeji? Niambie basi, mbona hivyo?
Wewe acha tu shemeji, wewe acha tu, mimi nakwambia wewe acha tu, kila siku sisi tu jamani. Kwa nini jamani?
Kwa nini unasema hivyo shemeji? Basi niambie, hebu nyamaza basi. Nyamaza uniambie.
Shemeji, ukisikia mwaka huu mimi nimeumbuka bibi.
Unamaanisha nini kusema hivyo shemeji?
Sio mimi tu peke yangu niloumbuka, bali ukoo wote shemeji yangu tumeumbuka. Wewe acha tu shemeji yangu. Ngoja nikwambie tu shemeji yangu, kwa kweli. Nachokuomba shemeji, upige moyo konde shemeji yangu. Vumilia nitakayokuambia hapa, kwa sababu Mungu ndo kila kitu yeye anayepanga shemeji yangu. Unajua kabisa kama kaka yetu Asam yuko safarini sasa.
Ndio amesafiri, kwani kuna nini? Basi shemeji, niweke wazi, niambie mwenzio.
Gari alilopanda kaka Asamu na limepata ajali na limepinduka mara kadhaa. Mimi nilikuwa kijiweni hapa wakati nasikiza taarifa habari, ndo akatangaza, nikasikia kabisa jina la kaka yetu Asam pamoja na abiria wote waliokuwa kwenye gari hiyo, wote wamefariki.
Mume wangu mimi amekufa.
Amekufa.
Mume wangu naye amekufa.
Jina nimesikia ubini wote wako wetu wametaja tu hii.
Shemeji, mume wangu. Jamani, mume wangu.
Kwa nini kila siku sisi jamani?
Mume wangu.
Pole pole shemeji.
Shemeji. Sitaki shemeji.
Jikaze.
Mume wangu. Shemeji, mume wangu sitaki.
Pole shemeji yangu, pole sana.
Sitaki shemeji.
Pole shemeji, jikaze.
Mume wangu jamani.
Jikaze jikaze, jikaze shemeji yangu.
Jamani, mume wangu shemeji.
Pole shemeji.
Shemeji.
Jikaze.
Shemeji. Mume wangu jamani.
Piga moyo konde shemeji, piga.
Asiwezi shemeji. Shemeji mume wangu.
Shemeji. Pole shemeji yangu, pole shemeji. Oh. Pole shemeji yangu, pole, jikaze. Ndio mitihani ya dunia shemeji yangu. Basi. Piga moyo konde shemeji, basi. Oh, Mungu we. Kwa nini kila siku sisi?
Labda nivunje ukimya huu, kwa maana tukiendelea kukaa kimya hakuna tutakalolijenga. Yaliyotokea yameshatokea, tukubaliane nayo, kwa sababu hiyo ni mipango na kila mmoja wetu atakwenda tu mbele za haki. Nichukue nafasi hii pia kuwaambia ndugu zangu, poleni sana, kwa sababu nimewambia nyinyi pole, lazima na mimi pia nijiambie pole. Coutinho, pole sana.
Asante.
Ndugu zangu, Kama mlivyoona, majirani wengi sana wamejitokeza kuja katika msiba wa marehemu kaka, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba marehemu kaka alikuwa mtu wa watu, mtu mwenye kufurahi na watu, mwenye kumpendeza Mungu pia. Ndio maana yale yote yameweza kutokea. Baada ya watu wote kuondoka sasa, nafikiri sisi tunaweza kupata kitu katika kichwa chetu, eh? Tukaweza kuiga mfano wake yeye.
Wakufa.
Sio wakufa. The way vile kaka alikuwa anaishi na watu zake, na sisi tuige vile vile, tuishi pia na jamii inavyotaka, si ndivyo hivyo jamani? Lakini pia ni wakati mzuri wa sisi kuwa peke yetu hapa kujadili maisha yajayo mbele. Tayari kaka tupo naye, lakini ametuachia shemeji hapo ambaye ni Kizuka kwa sasa, tuweze kufikiri mawili matatu. Lakini pia katika vichwa vyetu lazima tujue kwamba kazi ya Mungu, kazi ya Mungu,
Haina makosa.
Haina makosa.
kazi yake Mola, kazi yake Mola,
Haina makosa.
Haina makosa.
kazi yake Mola.
Haina makosa, anafanya atakalo, anafanya awezalo, kwani duniani yake na hakuna ashindwalo.
Sisi wote hapa kwa pamoja na maisha yetu sasa hivi tumwangalie Kizuka, maisha ya siku zijazo yanaendelea vipi, tunamsaidia vipi?
Kizuka huyo.
Hiko ndio kitu cha msingi cha kukiangalia sasa hivi. Sijui bwana huku unasemaje?
Na labda niweze kusema Bwana Coutinho, labda kwa utu uzima huu niliokuwa nao na chumvi niliyokula mimi nadhani kwa taratibu na sheria hizi huwa nafahamu mimi kuwa Kizuka mara nyingi huwa anaishi kwenye upande wa kiumeni.
Yeah.
Na taratibu hizi za sasa hivi sidhani ziko vipi, ama sivyo hapa?
Sasa
Labda mimi hapo kuna kitu kimoja kwamba upande wa kiumeni kwamba tupo wengi. Sasa sijajua anakaa upande gani, anakaa kwa nani, kwa sababu kuna baba mdogo, kuna sisi wenyewe, umeshaelewa. Kwa taratibu zetu za Kiafrika sijajua hili kwamba je, Kizuka anakaa kwa nani?
Sawa wanangu, ninavyofahamu mimi Kizuka anaishi na mtu yote ambaye anaweza kuishi naye. Mimi nitaishi naye, hilo halipingiki. Ila wanangu, kama mnavyojua mimi shangazi yenu sina kazi, sina kibarua, naishi peke yangu. Sasa sijui mtanisaidiaje kuhusu hilo, kwa sababu huwa anataka kula, na hii ndio moja ya familia ambayo tumekaa kikao tujadili kuhusu swala la Kizuka, na ndio tunaendelea kujadili. Mtanisaidiaje kuhusu hilo wanangu?
Mimi labda nikutoe shaka tu shangazi juu ya hili katika swala zima la kumwangalia Kizuka. Mimi nafikiri sisi vidume tupo vinne, mashababi kabisa, majemedali ambao kwamba kila mtu anafanya shughuli zake kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Sasa mimi nafikiri tuna uwezo wa kukusanya michango kila wiki. Tukishana na brother hapa kanakusanya michango, akanakukabidhi wewe kwa ajili ya kumwangalia Kizuka. Mimi sifikiri kama tunashindwa sisi kukusanya mchango kila wiki tukaleta mchango kwa Kizuka hapa ili kaendelea kuendeleza maisha yake. Sisi ni maana bwana, au mnasemaje ndugu zangu? Shangazi, tunaleta mchango sisi kila wiki tunaleta mchango na tunajitahidi katika wiki hata mara mbili, mara tatu tuje kumtembelea Kizuka hapa ili basi naye apate faraja.
Mimi nafikiri hilo limepita la sisi kumchangia Kizuka.
Na
Na kwa sababu kweli kwamba mazima sisi ni wanaume mashababi, na kweli sisi ni mashababi eh? Tunaweza tukakaa na Kizuka hata miaka 2, 5, 6, 7, sisi tukawa tunamlisha. Hilo halina shida.
Halina shida hilo.
Nafikiri limepitishwa kwamba tunaweza tukafanya michango kwa ajili ya nani?
Kizuka.
Limepita.
Hilo limepita.
Limepita sana la michango.
Hilo limepita.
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 Limepita kweli.
Ila wanangu, mnapoinuka hapa mjue kuna kikao cha 40. Na kama mnavyojua 40 ndio mambo yote. Ndio tunapozungumzia mirathi ya marehemu kaka yenu, si mashamba, majumba, eh? Nadhani mnafahamu hilo. Kwa hiyo mkishatoka hapa mfahamu kuna kikao cha 40. Sawa wanangu?
Kikubwa tu kutembelea mara kwa mara.
Sawa, namsaidia.
Na tutamsaidia na mtaishi vizuri. Na mimi ndio nakuahidi mimi nitakuwa nakusanya michango.
Haina shida.
Ni sawa.
Ni mkubwa wetu, haina shida.
Nitakuwa nakusanya michango.
Ni sawa.
Kaka wewe.
Basi mwanangu, sio unalia, sawa? Hivi unafikiri ukiwa unakaa hivi unalia tu, unasaidia nini? Najua kama una uchungu, ni mumeo, na mimi pia ni mwanangu, mtoto wa marehemu kakaangu. Lakini jikaze mama, sawa?
Nimekusikia shangazi, lakini maumivu niliyokuwa nayo mimi siwezi kuyafananisha na kitu chochote shangazi. Yule ni mume wangu, unajua, nimemzoea, napenda naye alikuwa ananipenda sana. Ameondoka ghafla tu bila kuniambia kitu chochote shangazi.
Basi jikaze mwanangu, kazi ya Mungu.
Siwezi shangazi, siwezi. Wewe ni mwanamke mwenzangu, hata kama ungekuwa wewe lazima anasikia mimi ungeyasikia.
Najua mwanangu.
Niache nilie shangazi, maana kulia ndio faraja yangu kwa sasa.
Sawa, nitakuacha ulie mwanangu. Sawa mwanangu, jikaze, na mwenyewe najua. Najua mwanangu, jikaze. Sawa Dina. Sio ukiwa unakaa unalia hivyo eh? Jikaze. Kazi ya Mungu haina makosa mwanangu. Sawa mama? Jikaze. Sawa. Jikaze. Basi nyamaza, nenda ukapumzike. Sawa, nyamaza. Pole.
Hata sikuelewi.
Una mba na kuangua mba.
Sasa ungetaka kuacha kitana lakini.
Hamna bwana. Nakumbuka hizi nywele kwa unazisokaga kipindi kile darasa la 6 na kupigia misele.
Ausahau tu.
Siku moja nilikuja na basikeli nikasimamisha katikati ya mlango afu nikaona kuona kule uani, acha niligonge gonge usikii. Kila nikiligonga gonga basikeli usikii.
Mhm. Mhm.
Ila tukio kubwa ambalo nalikumbuka sana mimi,
Mhm.
siku ile ambayo nimekuja
Mhm.
nikazunguka kwa nyuma kule kwenu kule.
Mhm.
Nikanyata nikanyata nikakuona huko kibarazani. Nikarusha kijiwe, nikakupata kwenye ogoko kikalia ndee. Ukaangalia ukaniona, nikakwambia njoo. Kumbe baba yako bwana akawa ananiona.
Mhm.
Ushaona? Baba yako kanizungukia kwa nyuma hivi, kanipiga masai naye kaninyatia, kaninyatia, kaninyatia. Wewe karibia unafika nikaguswa bega hivi.
Mhm.
Nageuka hivi, nakutana na zinga la ndoo nikasikia aji. Yaani kama lile ndonga lile ndoo alipigwa Van Damme na Alex kwenye Double Impact. Mpaka TV kazima na mimi mpaka TV kweli ya kichwa ikazima vyum kimya.
Pole mume wangu.
Nakuja kuamka hivi ile mawaga mawaga hivi naona kama autofocus ushaelewa ile. Ah, naangalia na mwana dingi yako yupo kwenye 18 yangu. Nikachumpa hivi kwenye ardhi nikawa napiga mbizi bila kujielewa kumbe niko pale pale. Siku siamini yani.
Basi mume wangu pale baba alivyoingia ndani alinipiga, alinipiga ni mpaka alama hii hapa hivi na.
Au uliniambia siku ile nakwambia alikupiga hadi na mundu. Ndio imekukata.
We acha tu, lakini babangu sinajua hapendi unichezee.
Ah, unajua wazee siku zote wanapendaga ndoa.
Mm.
Watoto zao waolewe, wakae na waume zao katika maisha safi. Mimi kitambo kile kwa najua babako ni mkali sana. Ushaona? Lakini sasa mbona napiga naye story wakati mwingine anakuja navuta sigara zake zile namgongea, dingi kanitembezea na mimi nikivuta na hivyo tunatembezea. Maisha safi la starehe. Kuchezea watoto watu sio vizuri kwa kweli.
Unaona
Ukimpenda mtu kajitambulishe, funga naye ndoa, muishi kistarehe.
hadi la sisi
Si hivi sasa kama tupo.
nakupenda mume wangu.
Ah.
Naona sasa ndoa inawapendeza sasa. Unajua nilichogundua kwamba watu mkikaa kwa muda mrefu mnafanana. Toka natokea kule nimeona pua hizi, pua yako na ya shemeji zinafanana copyright.
Tukikaa muda mrefu lazima mfanane.
Na sisi ndo mapacha tunaofanana. Haya, we ndo pacha wangu, mlisi wa bibi.
Tunza heshima isiwe ili mradi. I love you baby. I love you baby.
I love you baby, japo shida inabidi tuzoe, sina budi nizoe.
Sasa bwana, ndoa ni nzuri sana. Na mimi ningeoa, sema yule rafiki yako anitaki, kwa sababu cha msingi mimi ninachotaka umwambie yule mwenzako yule alochelewa kutembea, alotembea na miaka 7 yule.
Naye uoe shemeji.
Umwambie anielewe, au sio bwana?
Wewe tatizo lako domo zege. Wewe alikuwa anakuitia kipindi kile ukikutana naye bwabwabwaju bwabwabwaju.
Mimi kwa chini hapa kuna kuaga kama kumejaa mchele hapa. Bwana tuongee dakika moja.
Naam.
Tuongee dakika moja.
Basi haina shida.
Faragha kidogo, nataka tupange pange mipangilio kuhusu bibie huyu. Ili mambo yake yazidi kwenda sawa, azidi kunawili. Na juu ya mikakati ile ya yule ndugu yake yule.
Sasa. Ah, kweli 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 kabisa.
Wewe utamchezea eh?
Ufanye usati kweli mipango. Ndiyo bwana.
Ah, safi safi.
Naona bwana ndio nimekupenda bwana.
Ah bwana, si unajua tena sasa hivi cha mchele nini? Ukitaka kupika tunapika.
Okay.
Chochote unachokitaka, kuku mara kateremshwa pale, mama anapika naandaliwa vizuri, nafunikiwa kwenye kawa. Maisha yanaenda.
Kuku anafunikiwa kwenye kahawa?
Kawa.
Kahawa lile la kama nini? Kama ukili.
Natengewa yani.
Okay.
Niambie ndugu yangu.
Safi ndugu yangu.
Vipi kulikotoka?
Salama. Kwanza nikupe ukubwa wako. Shikamoo.
Marahaba. Vipi lakini ulikotoka salama?
Nyumbani huko ni salama na upande mwingine hakuko sawa. Yaani kutokana na hali ya ugumu wa maisha, kama unavyojua mdogo wako shughuli zangu za uvuvi. Kwa hiyo nikienda katika masuala yangu ya kuvua kule kuna upepo unaitwa kusi na kasi. Kwa hiyo unaenda unavua, unapata uduvi, uduvi wenyewe kidogo hata kilo haifiki. Ukisema uvue kupitia mabomu wanaita ni uvuaji haramu, kwamba unaua viumbe ambavyo si halali. Wakati niko nyumbani leo nikawa nimekaa hivi kwa muda mrefu na tafakuri, lakini nikaona nimepata faraja.
Na faraja gani hiyo uliyopata ndugu yangu?
Ni faraja ambayo nikasema kwamba mimi ni mdogo, lakini lazima nije nikushirikishe wewe mkubwa juu ya kama unavyojua sasa hivi kwamba kaka yetu toka afariki ni kipindi kichache sana, hata kaburi lake bado halijaota majani.
Kweli. Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na vikao vya mara kwa mara, lakini nikasema kama wazo hili nimelipata mimi mdogo, siwezi kulivalia njuga mimi kwa sababu nina mkubwa wangu ambaye ni kaka yangu na yeye ni kiongozi. Yani kama utapita kwenye nyumba za ibada juu kunakuwa kuna speaker, yeye ndo ni speaker wetu, akiongea wote tunafuatisha. Kwa hiyo haina haja ya kuendelea kukaa kimya, ni kwamba nataka tuwaite ndugu zetu, tumuite Bwana Okwi, tumuite na Mapunda, tuje tuzungumze nao.
Mwana mapunda. Kweli na mimi si ndo mkubwa sasa, mimi kama refa pale. Nikifanya tu pie watu kati. Kwa sasa labda kuliko na zumuni gani la kikao?
Zumuni mimi naona itakuwa nitakudokeza, yani kabla ya siku mbili ama baada ya muda kabla ya kuanza kwa kikao nitakudokeza, nitakupa
Udambudambu, utanipa udambudambu. Na kiukweli maisha ni magumu sana. Basi mimi nimepitisha hilo swala lako.
Au sio bwana?
Tutakutana kwenye kikao, utanipa udambudambu na mimi nitafungua, maisha yataenda.
Haina shida. Na chengine kwamba sasa hivi kidogo ndugu yangu hali ya maisha toka umeoa inaonekana unanawiri sasa, shavu linanyiritika.
Maswala mpunga, unajua mpunyenye ubeche. Yaani nikifika nyumbani tu unakuta umepaliliwa pale tayari, nimepakuliwa, umefunikwa kwenye kawa, mimi nafunua napiga.
Wali anafunika na kahawa?
Sio kahawa, kawa.
Kahawa.
Lile linoandikwaga lile. Asiyekujua kusamini makawa yanaandikwaga pembeni yale.
Okay.
Basi karibu sana.
Ngoja nimwage na shemeji.
Umefika. Haya bana.
Shemeji. Sasa kitu kinachonichanganya sasa hivi mnafanana vidole hivi.
Ah, wewe na maneno ya kuishi kama umemeza flash. Ah bana.
Sasa.
Utasema mpaka tunafanana nguo sasa. Kwa hiyo tumevaa nyeusi tupu hapa.
Wote si mmevaa vikoi?
Kipindi cha msiba hichi.
Ndio tupo katika kipindi kigumu. Mimi mwenyewe nyeusi yangu inaanza kupauka.
Nashangaa wewe uko nusu mlingoti.
Sasa shem. Sasa wewe shemeji huyu.
Ah.
We ni kaka.
Ndio, ndio ndugu wangu.
Shem, mimi bwana nawaacha bwana nisiwabuguze kwa sababu mpo katika kipindi cha honeymoon. Ila cha msingi mwenzio bwana yule anaochelewa kutembea yule.
Usijali shemeji, wewe jipange tu.
Mimi napenda ile miguu baja yake ile bwana.
Alafu wewe bwana una vituko wewe. Mdogo wangu ana vituko sana.
Sana.
Ndugu zangu, nashukuru sana kwa kukubali wito wangu.
Sawa sawa.
Wahenga wanasema kwamba kubali wito, kataa neno.
Maneno kubwa.
Unaona sasa eh?
Kama mnavyojua tupo katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho jemedali wetu, kiongozi wetu ametutoka. Kwa hiyo ni vyema tukawa tunakutana kama hivi, tunajadili. Kuna Okwi hapo, Mapunda, Jaja na Kotinye. Sio mpaka tukae na wazee kule ndio tuanze kujadili kuhusu msiba, vitu gani vifanyike ili tuweze kufanikisha 40 yetu, unajua eh? Lakini pia sisi tunaweza tukakaa tukazungumza na tukafanikisha kile ambacho tunakihitaji,
Sasa.
si ndio hivyo eh? Kwa sababu sisi sio watu wadogo, sisi wakubwa pia, tuna mawazo yetu, tunaweza tukajumuisha na tukapata kitu kimoja.
Kimoja.
Lakini dhumuni kubwa hasa la kikao hiki, tunaweza tukasema kwamba kolasi yetu ni hiyo hiyo kuhusu tutamwachia huyu bwana Jaja, yeye ndo amekuja amenidokeza dokeza kwamba kuna jambo anataka lizungumze. Sasa atapiga verse kama kuna bridge bridge na zile harmony harmony, na sisi ndo tutakapoziweka hapo, au sio jamani?
Ni sawa, ni sawa.
Karibu sana Jaja.
Sawa. Kikubwa napenda kushukuru sana. Nasema kwamba hii ni faraja ambayo nimeipata leo kama familia sisi kukutana na kuzungumza mambo yetu. Hususan katika kipindi hiki ambacho tupo katika kipindi kigumu. Kama mnavyojua kaka yetu amefariki, sasa hata mwezi bado haujafika.
Kweli.
Na faraja inakuja wapi? Chengine ambacho nilikaa nikafikiria kwamba kama mnavyojua maisha yetu, kiukweli sisi hatuna maisha mazuri. Kuanzia wewe bwana, mimi, wote hapa hali yetu ya kiuchumi kidogo si nzuri. Nikaja nikapata wazo moja kwamba kaka yetu amefariki, lakini alikuwa ana mali.
Nyingi.
Ana mali nyingi. Lakini wakati anamuoa shemeji, yeye tayari alikuwa na mali zake, ila alivyooa sasa pale ndo kukawa kuna mambo ya kuendana nyota, nyota ikang'aa, ndo kaka sasa akaanza kufanikiwa zaidi, akanunua mali nyingi zaidi. Na kwa tetesi ambazo nimezipata mpaka sasa ambazo na uhakika nazo ni kwamba kaka ana shamba, ana mashamba zaidi ya matatu. Ana nyumba mbili. Na kule katika mashamba kuna miradi mingi kule, nasikia sasa hivi amepanda matikiti maji, amelimisha vitunguu swaumu, vitunguu maji, mdalasini, giligilani, karafuu, vyote shambani ameotesha.
Ndugu yangu, yani kwa kuelewesha, sawa? Kiukweli mpaka kaka anafariki kuna nyumba 5. Mashamba yako matatu kama ulivyotaja, mashamba yako matatu hivyo hivyo, na miradi yake hiyo jinsi inavyoendelea kwa kusherehesha tu.
Sasa kikubwa ambacho kilikuwa kinaniumiza mimi kichwa changu ni kwamba kaka ameoa yule mke, lakini yule mke ndio wana mali, lakini yule mke hakuzaa naye.
Ni kweli kabisa. Yule kamkuta empty stomach.
Sio?
Hamna kitu pale.
Mpaka kaka anafariki hajazaa na yule mwanamke ambaye sisi ni shemeji yetu. Sasa tunafanyaje juu ya zile mali? Sasa pale pale nikakaa nikafikiria kabla mali zetu hazijapotea, kwa sababu yule ni mtoto wa kike, kuna leo na kesho anaweza akatokea mwanaume akamuoa yule, akimuoa yeye ndo anakuwa mwenye zile mali. Sisi tunakuwa tumezulumika.
Umekuwa mdogo wangu. Amekuwa sana wewe.
Kwa hiyo hizi mali sasa ina maana tugawane hizi.
Ehe, ndo nikamwambia huyu bwana tuitane tugawane zile mali mapema tu,
Kweli.
Sawa sawa.
kila mtu afe na chake, au sio bwana?
Ndio.
Sawa sawa.
Au sio bwana?
Eh bwana.
Sawa sawa.
Mimi nina akili nyingi sana.
Sawa sawa.
Hiki kichwa, kwa sababu mimi natumia kichwa sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Katika udugu wetu tumezaliwa tupo watano kifamilia, ndugu tuko watano.
Ndio ndio. Watano.
Ambao nikisema watano ni kwamba kulikuwa kuna mkubwa wetu ambaye ni marehemu kaka, akaja huyu bwana, nikaja mimi, ukaja we kaka, akaja huyu mdogo wetu. Lakini hapo upande wa baba mmoja mama mmoja tupo watatu, ambaye ni marehemu kaka na mimi, damu moja.
Watatu Na mimi pamoja na wewe, hao ndo damu moja.
Mabwana sisi tumekutana kwa baba, yaani nyinyi mna mama yenu.
Kwa baba kule.
Hilo swala liko wazi wala halina kificho. Sasa hapo hapo kwenye kugawana mali, kwa sababu sisi ndio ene ndugu yetu, sisi ndio tumeumia sana, kwa sababu tumelala naye mfuko mmoja, tumenyonya ziwa moja. Sisi kwenye mali inabidi tuzidi.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Ah, yani ni hivi, sikwambia kitu kimoja mdogo wangu eh. Lazima uelewe. Huyu anachokizungumza bwana Jaja yuko sahihi kabisa. Sisi ni watoto wa familia hii moja kiukweli.
Moja.
Unaelewa? Lakini nyinyi tunakutana tu kwa baba kama korabo future tukakutana huku. Ushaelewa vizuri? Lakini ile kiukweli kabisa kwamba mimi bro na ndugu yangu ni damu hii moja.
Moja.
Na siku zote siri ya mtoto anayejua mama
Na ndio maana kuna kauli anakuambia kwamba mama hasingiziwi ujauzito.
kweli, lakini baba anaweza kasingiziwa mtoto.
Mkisema hivyo mnakuwa mnakosea kiukweli kabisa. Mimi nachoamini tokea brother mwenyewe kati yupo hai. Ikitokea sisi tuna shida, tunaenda kwa pamoja na anatugia sawa kwa sawa. Alikuwa anataka amzidishie mtu kwa sababu ili kuendelea kudumisha huu udugu wetu. Iweje sasa wewe si mwenyewe mzidi sisi tusizidi?
Kipindi kile bro yuko hai ndio maana tulikuwa tunagawana hivyo sawa, lakini mimi nilikuwa nakaa naye na ananiambia kabisa, mimi siku yote kama ikitokea kitu chochote nimeondoka, ushaelewa? Hizi mali ni za damu yangu mimi ambayo tumezaliwa tumbo moja.
Sawa sawa.
Acha maneno yako wewe. Asante. Twende mwendo wa kikakamavu namna hii. Odi.
Ustaarabu gani huo unanigongea mlango wangu?
Njoo hapa bwana wewe. Mimi nadhani salamu haisaidii kitu. Shika barua yako hii.
Ni nini?
Hii barua mlivyovifanya vitendo mlivyofanya jana mkajua vitendo vya msingi sana kwenu nyinyi. Sasa sisi huwa tunatumia akili. Chukua barua. Kila kitu utakiona humo. Umeelewa?
Si ya wito hii.
Ndio maana yake hiyo barua ni ya wito.
Aha, sasa kwa hiyo wewe unataka kujifanya kwamba darasa la saba lako unajifanya kwamba wewe una akili sana, sisi tulioishia darasa la 4 kuwa hatuna maana.
Ndio maana yake, ndio maana naambiwa kila kitu ni akili. Soma mwenyewe uone.
Barua hii.
Soma mwenyewe uone.
Barua hii.
Ona mwenyewe usome.
Barua hii.
Ndivyo ilivyosisitizwa hapo. Yaani nyinyi binadamu mnakuwa mna maisha mafupi sana ya kijingajinga. Mnakuwa mnashindwa kucontrol bwana.
Jamani.
Nini bwana?
Sasa hii imefikaje?
Ah, utasoma mwenyewe bwana, mimi sitaki kusikia kitu chochote.
Kwa hiyo ina maana sisi hatuna familia mpaka wanafikisha mambo katika serikali. Hatuna ndugu sisi. Kwa nini usingeniita kwa shangazi? Huyu ana akili huyu. Huyu kidudu mtu ana akili huyu okwi huyu. Aisee. Huyu okwi huyu.
Hii sio bazazi, hili ni bajaji. Limepitiliza kwenye ubazazi.
Au bajaza.
Umeona lile lenye matairi 8 lile. Bulldozer.
Bulldozer.
Sasa hawa wanachokifanya hawa wanaenda kuchezea mabomu jeshini, afu yakiwalipukia wanaanza kulalamika, oh, sijui amekaa sana, sijui joto kali, sijui kuna mmoja katingisha, kumbe wenyewe ndo wanatafuta.
Yaani hiyo ni sawa na ile nasema wanachezea sharubu za babu.
Umeona eh? Sasa nashangaa. Mali zetu sisi inakuwaje mpaka wanaenda kwa mjumbe? Mjumbe anahusika nini?
Hapo sasa wakati haya mambo ni ya kifamilia, mjumbe na sisi wapi na wapi?
Ndio hapo sasa nashindwa kuelewa mimi.
Jamani, mjumbe na sisi which is which?
Hapo ume long time. Umekosea. Kikubwa ni hivi. Wewe unataka kusema kwamba mjumbe na sisi wapi na wapi? Ukitaka ulete Kiingereza halisi, ushaelewa bwana, kwenye past and past participle tense lazima useme kwamba wapi na wapi. Kwa Kiingereza unasema where to the where. Mjumbe na sisi where to the where.
Inakuwa ni how much how much.
Sasa how much how much wapi bwana? Lakini uko sawa. Kwa sababu ukisema how much to how much, wewe unatumia sasa lugha fasihi.
Yaani inakuwa kama tafsida.
Kama tafsiri katika multiple choice ndio unapata hiyo how much to how much.
Inakuwa multiple choice.
Ndio maana yake.
Sasa
Umezungumza katika lugha ya mkato. Kwa sababu kuna Kiingereza halisi afu kuna Kiingereza cha mkato.
okay. Chamta.
Kama WhatsApp afu unaita what's up? What is happening? What's up? Sasa cha msingi sasa, ushaelewa vizuri.
Au maji unasema uora.
Sisi twende kwa mjumbe pale. Siku zote wa kwanza kufika ndo mshindi.
Mshindi. Hili jambo sio la kulifumbia macho.
Yaani mimi ninachokwambia usijue una. Unaelewa? Mimi nakwambia kitu cha ukweli kabisa kuwa wewe urefu wako tumia vizuri. Sio kivipi? Yaani wewe urefu wako mzuri. Yaani wewe basket unatoka.
Ah. Mama.
Hem, tuswape tu faida. Njoo kwambie mimi.
Mimi basket wapi na wapi ndugu yangu?
Urefu wako wewe muonekano wako mzuri. Yaani kama unachezea kikapu kile unatoka wewe. Sasa hivi ishi kwa fani katika maisha haya.
Sawa, tutajaribu.
Wewe vipi wewe? Hebu nipe hiyo issue yako, unasema unataka kuongea issue gani?
Okay, nimekumbuka. Unajua brother, nikupongeze kwa swala ambalo umelifanya. Kiukweli wewe ndugu yangu kweli ni mkubwa.
Sawa.
Una akili sana.
Mimi labda nikwambie jambo moja mdogo wangu. Unajua hili swala lilinifanya mimi jana nisilale. Nilichokifanya nikachukua mpaka maji kwenye beseni nikaweka nikatia miguu ili nisipate usingizi.
We una afadhali sana.
Mimi nakwambia mdogo wangu.
Mimi jana nimeweka mtu wangu fresh, kila nikilala, kila nikaona mahesabu yaende. Nikala nikaskuti wengo na hapa usingizi haupatikani. Nikachukua mpira wangu nikatoka nje dada na mzenge ngenge.
Sasa mdogo wangu mimi nataka nikutoe wasiwasi kwanza. Hili swala sisi ndio maana mimi nikaandika ile barua kupeleka kwa mjumbe, ile ni hatua ya kwanza.
Sawa sawa.
Hatua inayofuata sasa tunaenda mpaka ngazi kubwa.
Hapo nimekupata vizuri. Na kizuri zaidi ni kwamba sisi ni bora zaidi ya wale. Sijui mnifahamu vizuri. Na siku zote nzi atarukia angani vipi? Kama huwezi kufanana mwewe bwana.
Maneno kuntu hayo. Na mimi na vile vile nikutie moyo mdogo wangu. Umeshanielewa, binadamu sisi tumeumbwa na roho ya luku na ndio maana maisha yetu mafupi. Kwa hiyo sisi tupambane tuhakikishe wale lazima tuwashinde. Umeelewa?
Nimekubali. Nimekubali.
Ah, mdogo wangu.
Ah, blaza Okwi.
Ah. Mapunda we.
Ah.
Okwi we. Niache mie.
Nimekuacha.
Twende mdogo wangu. Na hii safari kwa mjumbe moja kwa moja. Umeelewa?
Nashukuru kwa ujio wenu mliofika hapa. Huyu bwana kajaleta maelezo yake au mashtaka yake ya matatizo yenu mnaokosana kosana sababu ya mambo ya family, yaani mambo ya family. Mimi nasema nasikitika sana kwa hizi habari nilizoletewa, kwa sababu haijatimia hata mwezi tokea kaka yenu kufa, si ndio? Mnaleta mambo yalokuwa haya mambo sio ya kuletwa kwa mambo ya serikali. Haya mambo inahusu family. Haya mambo yanahusu family, muitane, mpeane majukumu, mpeane, wewe utaenda huku, yule ataenda huku, huyu ataenda huku, nyote mnapeana. Wakati wazazi family zipo, upande wa baba, upande wa mama, kuumeni, kiukeni. Pili, na mambo haya sio kwa sasa. Haya mambo yanatakikana siku ya 40. Watu wamekaa pale ndio mnapangiwa majukumu. Wewe utachukua jukumu la kakaako la kumsimamia mali ya kakaako hii. Wewe utapata majukumu haya. Wewe unachukua majukumu haya. Wewe utafuatilia mambo haya, wewe utafuatilia mambo haya. Kila mtu anapewa majukumu yake. Sasa pale mnapewa majukumu mtaambiwa, labda wewe utakuwa mrasi wa mambo haya, wewe utakuwa mrasi wa hiki, wewe utakuwa mrasi wa... Kwa hiyo pale mnapangiwa kwa sababu nyote nyie ndugu, hamna udugu wa kubaguana, yani baguana wewe uko hivi, hautaki hivyo kwenye mambo ya family, kwa sababu wazazi wote wapo pale. Lakini mimi kitu kinachonishangaza, kabla ya mnaanza kuleta ukorofi, mnaanza kuleta mambo ya aibu, hata watu vijijini wakiwasikia
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mzima.
Salama tu.
Ujamaa nimemkuta huko.
Yupo, lakini juzi kwa mkia jana alikuwa hajisikii vizuri. Nashukuru Mungu tumepewa matibabu, anaendelea vizuri.
Haya, naomba uniitie maana na maongezi naye makubwa.
Sawa.
Navunja mlango wa bwana. Nongo hiyo sasa nongo. Mbona wima wima tena?
Za leo.
Salama. Shikamoo.
Marahaba. Kwema.
Kwema kwema kabisa.
Nisikia ulikuwa unaumwa.
Wadudu walikata nyaya sasa. Spika zikawa zinalia ovyo ovyo.
Kwa tatizo hasa ni nini?
Tumbo tumbo tumbo. Tumbo limekorofishika vya kutosha, yani nimeendesha mpaka ndege.
Sasa bwana Kotinyo, kilichonileta hapa sijaja kukaa wala sijakuja kuchelewa. Ila nimekuja kukwambia tu kwamba habari zenu zote ninazo. Habari zote ninazo. Wewe na wenzio akina Mapunda. Yaani baada ya kukaa mkiweka vikao, mkae mumsaidie mjane, mnakaa mnagombea mali. Hivi nyinyi kweli mna akili? Eh? Nyinyi mna akili? Ni watu gani nyinyi msiokuwa na huruma? Msiba kaka yenu mwezi mmoja bado, yaani hata 40 bado. Nyinyi mnakaa mnagombea mali. Ni watu gani nyinyi? Eh? Yaani kweli nimeamini. Yote nilikuwa nafikiria nishajua na nishapata. Sasa majibu ya maswali yenu yatakaribia na yashafika na nitayajua.
Nashangaa wale mali zinawahusu nini?
Eh? Tena kelele, umesikia? Nitakuzaba vibao. Nadhani unanifahamu. Hey, nakwambiaje? Mimi sijaja kufuata chochote, ila nimekuja kukwambia, kukusisitiza kwamba mnachokifanya chote nakijua na ninakifahamu. Mkwe, huyu mume wako ni fisadi, tena fisadi mkubwa. Hawa ndo wanyanyapaaji hawa. Ni fisadi mkubwa huyu. Yaani anze baada ya kukaa kufikiria kaka yake anakaa anaanza mali. Mali zinakusaidia nini? Sasa kaambia na wenzao akina Mapunda. Majibu ya maswali yenu yanakaribia na naondoka. Ila daini unachemka.
Hivi mume wangu, aibu gani? Wewe mume wangu kulilia mali wewe? Yaani mwanaume mzima uliyekamilika na vidole vyote vitano unavyo, wakulilia mali kweli wewe? Kaka sikamwacha mjane yule. Mbona una roho mbaya mume wangu? Hapa nimegundua kitu. Ile wale wale. Sijui hayanihusu. Nimeshayajua tena ni ndugu zako wa damu. Mwanaume gani wewe? La, hivi na mimi nikifa si ndio atanifanyia hivyo hivyo ndugu zako wewe? Sasa sikia nikwambie, ukweli naujua. Hayanihusu, yatanihusu na nitajua mwanzo hadi mwisho. Amwona taibu wanaume wazima. Na shemeji akija leo dawa yake anayo leo. Hamna taibu. La, aibu gani asubuhi asubuhi?
Hayakuhusu. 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 Yaani maneno angekuwa mawe hapa leo, ningekuwa nimepasuka mwili mzima. Maana shangazi maneno yake tu 100. Huyu naye maneno yake 26, ukichanganya nimepasuka mpaka macho. Yaani hapa supu ishaingia nazi hapa. Ndio kama hivyo mdogo wangu bwana. Shangazi ameongea mengi sana mpaka anamwagika. Maneno lundo. Kama sisi kama tumekaa kimya hivi hatumjali michango michango yeye sasa hivi. Tangu marehemu kaka afe si hatujapeleka kitu chochote. Kama tunamtupa hivi na hivi pamoja na kizuka pale. Kwa hiyo maagizo ambayo amenegea ndo hayo. Sisi pale tupeleke mchango ili maisha yaweze kwenda.
Da. Hapo ndo unapokuja mtihani. Kwa nini shangazi usingemwambia jambo moja kwamba angeenda kwa kila mtu akamfesi yeye mwenyewe akamwambia awe anapeleka mchango wake pale?
Ukubwa wa jalala mdogo wangu. Na mimi ndo jalala sasa hivi, lakini nakubaliana napo, nitafanyaje? Uchafu wote natupiwa mimi. Naambiwa mimi alafu nije niwaambie na nyinyi. Ushaelewa?
Sasa wewe unajua kwamba sisi na wale mabwana ni chui na paka. Hatuelewani hata kidogo. Sasa leo hii tunapewa jukumu la kukusanya michango na kupeleka pale. Tunaanzia wapi?
Ndio hapo sasa na shangazi kama navyomuelewa.
Ah. Hebu naomba nikae hapo.
Una maana gani kuomba sehemu ambayo nimekaa mimi ukae wewe?
Sehemu hii ni kwamba umekaa wewe ni mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kinahesabika kama kiti cha mkubwa. Kwa sababu kama wewe ni mkubwa, unapokaa sehemu yako inakuwa ina mawazo ya kikubwa. Kwa hiyo nikikaa hapa akili yangu inakuwa inadumaa. Sipati cha kutafakari na kukujibu.
Umekuwa mdogo wangu. Umekuwa sana. Safi. Well done. Safi.
Oh, unaona sasa? Nimepata wazo. Unajua kwenye vita ni lazima mpigane mpaka mshinde. Na ndio maana unaambiwa kwamba trafiki haogopi magari, ndio maana anakaa katikati ya magari.
Mdogo wangu, hapo tunakuwa kama tunatonga maji kwenye kinu. Wale watu ni wagumu sana kuelewa. Wagumu, yani ninaposema wagumu ni wagumu kupitiliza.
Tuzungumze nao kwa sababu hili swala ni la kwetu wote.
Wale jamaa ni wagumu, sheria wagumu.
Kama gumu tutalitia kwenye maji litalainika.
Alafu tutawaanika.
Kwa hiyo watatuelewa.
Baadaye tutawapiga na mpunga. Sawa. Kama ulivyozungumza awali kwamba askari haogopi vita.
Askari haogopi vita.
Sasa si pale twenzetu. Kinoma noma.
Na mimi kitu ambacho ninachotaka kukuambia kwamba unafikiri kwa nini Mwenyezi Mungu akakupa mwili mkubwa? Huo mwili wako sasa unatakiwa uutumie vizuri. Wewe ni kama tembo msituni. Umeshaelewa kwamba tembo anakabiliana na mdudu yoyote katika pori lolote. Sasa kitu ambacho nakifikiria cha muhimu tutakapofika pale, wewe ni kutunisha kifua.
Yeah. Giant.
Unakuwa kama giant.
Like this.
Unalegeza vishikizo hapo na unatuna hivi.
Si ndio, si ndio hivyo?
Alafu unaongea nao sasa.
Huyo hapa natakiwa michango. Shangazi ameshaongea, yani ile ngoma nagwe ngoma nini, yani lazima mtoe. Bila hivyo anatembeza mashuti wakati huo unakaa pembeni.
Mimi niko pembeni, ila unapotunisha kifua angalia kisije kikazidi sana. Alafu ukaweka watu kwenye question mark.
Na basi haina shida, haina shida. Tukika tuweze kuweka watu kwenye question mark. Tunajua tutafanya nini? Labda tuweke watu kwenye question money. 20.
Utofauti sio kama mimi simpendi.
Ndio.
Unajua utofauti wa yule mwanamke, utofauti wake yeye ni mrefu. Sasa mimi nilikuwa namwangalia hivi.
Kwa sababu wewe mfupi.
Sasa wewe ndio maana kilikuwa kitu kinakuchekesha.
Wewe kwa jinsi unamwangalia ndio mimi nitakucheka sasa.
Jua wewe katika mipangilio yangu, unanielewa?
Cheka.
Sasa wewe katika vitu vyangu mimi vile vya katika maisha yangu wewe usipende kuniingilia.
Sasa Yesu ndo kwa mtaka jua.
Mimi nilikuwa namtazama kwa hivi sasa yule.